Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, siku ya leo, majira mengine mapya ambao Bwana ameachilia neema na kibali katika maisha yako. Haleluya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye uweza, anatupenda sana. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani siku ya leo, asubuhi hii yenye furaha na nguvu na uweza wa Mungu. Haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Basi nikukaribishe wakati huu tuombe pamoja, kisha tuendelee na hiki kipindi. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, uhimidiwe, ubarikiwe, uinuliwe, uheshimiwe. Wewe uketie katika mbingu zako, mfalme wa Sayuni, umejawa neema na rehema na kweli. Bwana, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu ambao Bwana haujatupungukia wala haujatuacha katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana ninakushukuru maana wewe ni mwema. Amen. So mpendwa mtazamaji, siku ya leo nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day. Tutakuwa na wakati mzuri wa neno la Mungu pamoja na maombi. Basi tutakwenda kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananena katika kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8, anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. My God, my God, my God. Kipawa ni kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, na wakati wowote kipawa cha mtu kinapogeuka, mtu yule anafanikiwa. Now, natamani unielewe tena unielewe vizuri. Asubuhi ya leo nataka niongelee kichwa cha somo kinachoitwa kipawa ni maisha ya mtu. Kipawa ni maisha ya mtu. Hapo ulipo natamani uelewe jambo hili. Wakati Mungu anakuumba, anakudesign, hakukuumba ukiwa mtupu. Mungu hajakuumba wewe ukiwa hali ya ukiwa na utupu. Hapana. Mungu alikuumba akawekeza vito vya thamani ndani yako, akawekeza vipawa na karama katika maisha yako, akawekeza nguvu na uweza ndani ya maisha yako, ili kwamba anapokuachilia uje duniani hauji ukiwa empty handed. Unakuja tayari ukiwa na kitu ambacho kipo ndani yako. Na unapozaliwa mwanadamu, unazaliwa katika hali ambayo unakulia tena mazingira mengine sio ya kiroho, unaanza na katika mwili sasa. Manake nafsi yako inaanza kutengenezwa, inaanza kudesainiwa, inaanza kupewa akili ya kujitambua, akili ya kujua jema na baya, akili ya kuonyeshwa kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai. Sasa katika safari hiyo ya kupewa akili na kuelekezwa na kufundishwa, kunakuwa pia na jambo ambalo watu wengi sana hupata tabu na wakati mgumu kugundua ni nini uwezo wake binafsi. Haleluya! Kwa sababu kipawa ambacho Mungu amekupa kimebeba asilimia kadhaa ya maisha yako. Kipawa ambacho Mungu amekupatia wewe kimebeba maisha yako mwanadamu. Maana yake ni kwamba kupitia kipawa chako Mungu amewekeza nguvu za wewe kufanikiwa. Kupitia kipawa ulichonacho Mungu amewekeza uwezo wa wewe kuongezeka na kustawi. Kupitia kipawa ulichonacho Mungu amewekeza ndani uweza wa kufanyika Chochote kile ambacho unakitaka. Lakini shida kubwa iliyopo ni kwamba watu wengi wamefungwa katika eneo la kugundua na kujua ni nini hasa vipawa vya maisha yao. Na wakati mwingine hata wanapofanikiwa kuvigundua vipawa na karama ambazo ziko kwenye maisha yao, inawawia vigumu sana kuvifanikisha kwa sababu wana mazingira yanawazonga, mazingira yanawasemesha, hali inaanza kuwaongelesha. Wengine unakuta ni kama vile uchumi unakuwa mgumu, wengine unakuta ni kama vile hali ya wao kupata maarifa, kukikuza kile kipawa na kukifanya kipawa kistawi inakuwa ni changamoto. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo uelewe, wewe hauko tupu, wewe haujaumbwa mpweke, wewe haujaumbwa uwe mtu asiyekuwa na chochote. Ndani yako Mungu amewekeza kila aina ya uzuri, kila aina ya maarifa. Unachotakiwa kukifanya ni hiki. Isaya anaandika anasema, inuka, inuka uangaze. Maanake unatakiwa uinuke kutoka hapo ulipo. Na neno kuinuka maana yake sio kutoka katika hali ya kulala tu. Neno kuinuka maana yake ni kuchunguza, kuanza kujitathmini, kuanza kujichunguza, kuanza kujiweka katika mazingira ya wewe kutamani kujua ni nini uweza ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa umesomea kitu fulani kwenye maisha yako, lakini ukawa na uwezo tofauti na kitu ambacho umekisomea, lakini ulichokisomea kinaweza kisiwe na nguvu sana kama kitu ambacho umezaliwa nacho. Why? Kwa sababu hiki ambacho ni uweza wa Mungu ndani yako, ni kipawa ambacho Mungu amewekeza ndani yako, kimetengenezwa specifically kwa ajili ya kukuinua wewe wakati wa maisha yako yanapoendelea. Kimedesigniwa specifically kukupa uweza wa kupiga hatua kwenda hatua nyingine katika maisha yako. Lakini unapodharau kipawa ambacho Mungu amewekeza kwenye maisha yako, unapokuwa haukichochei kipawa, kama vile Paulo anamwambia Timotheo, ichochee ile karama ambayo ilikuja kwako kwa kuwekewa mikono na wazee. Glory to Jesus. Manake wewe unacho kipawa ambacho Mungu alikuamini akakupa. Je, umekifanyia nini hicho kipawa? Badala ya wewe kukaa na kukikuza kipawa chako, kukitafutia maarifa, kukiongezea maarifa, wewe upo kwa ajili ya kuangalia ni nani anafanya nini, nani anazuia. Glory to Jesus. Natamani uelewe upendo wa Mungu kwenye maisha yako upo katika mazingira ya kuhakikisha wewe unakuwa mtu ambaye anafanikiwa. Amen. Nataka niombe pamoja na wewe ambaye umenisikiza siku ya leo. Nataka nikuombee Mungu akupe neema ya kutambua na kujua uweza na kipawa kilichopo kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia kwenye maisha ya watu wako, ya kuwa vipawa vyao ni maisha yao ambayo uliwaandalia kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Nami Bwana ninakusihi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa uweza wako Bwana, uwawezeshe watu wako, wafungue macho yao wapate kujua vipawa na karama ambazo ziko kwenye maisha yao, uweza na ujuzi ambao umewekeza kwenye maisha yao, ili kupitia ujuzi na uweza, vipawa na karama wakainuke na kustawi katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amen. Pendwa mtazamaji, umekuwa nami Bi wa Mungu Joshua BM. Nimekuletea neno la uzima siku ya leo, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwenye namba ya simu ifuatayo 0678422984. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu, kuna mafundisho yatakubariki. Mungu azidi kukutunza na kukuinua. Endelea kutazama Command Your Day hapa hapa Chomozani. Shalom shalom, siku yako imebarikiwa.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako.
Tamkia asubuhi yako imekuwa.